Wanatakiwa na fadhila, wamshukuru refari. Unajua ukitaka msaada afu ukikosa unamlaumu kusaidia. Wamesema wamemleta winga kijana yule Mzambia. Nani si
Joshua Mutale wanamuita SGR
ndio? Asa Mutale ni mkubwa kuliko ni Chama.
kwa umri, si wamesema ana miaka 22.
Nani kaona kadi ya kliniki kama mamake?
Mzee Msumi, heshima yako.
Naam. Asante sana. Weza mchana.
Salama, hongera kwa ushindi uliopata jana dhidi ya mtani wako.
Ndio. Kwanza nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu alotuwezesha Watanzania wakakusanyika na wengine kutoka nchi mbalimbali. Tulikuwa salama na kila mtu karudi kwao salama. Hili kubwa la kumshukuru Mungu. Lakini pili na kubwa ni washukuru wana Yanga wote, wapenzi, wanachama, viongozi wa Yanga. Lakini itakuwa mwizi wa fadhila bila kuvishukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari ndio vinaofanya waliokuwa mbali wapate kusikia, wapate kuona na hatimaye wapate kupenda. Huyo mchango wa vyombo vya habari ni mkubwa. TV, magazeti, redio ni jambo ambalo la kujivunia kwamba Watanzania sasa tumepiga hatua. Tukishirikiana kwa pamoja vyombo vyote hivi, hatimaye tunapata kile tunachokihitaji, mchezo wa mpira, na tunafahamika katika Afrika. Mpaka leo inasoma kwamba ligi yetu ni ya 6. Na uthibitisho huo ni nchi mbalimbali jana zilikuwepo. Yanga kama Yanga hapa tumepata wageni kutoka Mombasa. Tumepata zaidi mgeni mmoja mlimuona katoka Malawi kwa baskeli mpaka hapa, na kuna wengine tena wametoka Malawi na wengine kutoka nchi mbalimbali. Hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba klabu yetu inavyopendwa barani Afrika na nje ya Afrika. Kikubwa tu ni waombe wale wenye dhamana waniongoza Yanga, wanaosimamia Yanga, tujaribu kuwa shikamana kama hivi, kuboresha ubora tuliokuwa nao.
Sawa, Mzee Msumi, jana kule juu nilikaa na baadhi ya wageni kutoka nchi mbalimbali, Burundi, Rwanda, walikuwepo kutoka nchini Afrika Kusini. Lakini kama unavyosema hapa makao makuu pia nimekuja, nimekukuta na wageni kutoka Kenya pamoja na Malawi. Hii inaashiria nini hasa kwenye soka letu?
Unajua hii inaashiria kwanza kutokana na ukubwa wa klabu yetu. Na ukipata fasili yenyewe inajieleza, Young Africans ni kijana wa Afrika. Kwa hiyo nchi zote za Afrika hazibaguliwi na klabu hii. Kama nchi zote za Kiafrika hazibaguliwi, hata nchi nyingi za Ulaya bado wana haki ya kupenda. Kama walivyo Watanzania wanapenda timu za Uingereza. Hasa ni wengi wanapenda Uingereza. Wanaopenda ligi ya Spain, Italy ni wachache, ya Ujerumani. Hali kadhalika ndio klabu hii imechukua nafasi hiyo. Na nathubutu kusema ni klabu pekee katika Afrika ambayo inafungua matawi nchi mbalimbali nje ya Tanzania. Na yote kubwa, umoja, mshikamano na utulivu ndio uliofanyia haya yawepo.
Sawa, turudi sasa uwanjani. Mechi imeanza ikaisha kwa ushindi wa bao 1-0 kwa upande wenu. Mechi ya 4 mfululizo mnashinda dhidi ya mtani. Kwa upande wako hii imekupa taswira gani, ama mechi ulitazama na una maoni gani?
Mimi labda nikurudie kauli yangu, niliwahi kuongea na chombo kimoja, nilihojiwa, wakaniuliza, Mzee Msumi, una wasiwasi utetemeke ni mechi? Nikamwambia hapana. Mechi hii kama mechi nyingine, mechi hii kama mechi ya Yanga na Ken Gold.
Sema, nakumbuka.
Timu ziko 16. Kila raundi ina michezo 15. Lakini kumbuka kwamba sisi ndo mabingwa. Kwa hiyo timu zote wanahitaji tuliko nacho. Kwa sisi kama Yanga kama klabu imejipanga kukabili mechi aina yoyote ile. Na hatimaye ndio ile. Hawa tuliwapiga jana hawa.
Ndugu zenu.
Wanetu.
Wanenu.
Wale wanetu. Kwa sababu mtoto si wako hawezi kutoa jina. Wametumia kelele nyingi, vurugu nyingi zina msingi. Wamefikia kuandikia barua TFF kwa mechi isiahirishwe, wakiwa na maana kwamba Yanga wachezaji wake wengi wako ndani ya Tanzania na nje ya nchi mbalimbali. Lakini hata wale waliobaki hapa sisi tuko tunawaamini, kwa sababu anaovaa jezi Yanga atafanya kazi ya Yanga. Na hatimaye umeona imetokea.
Na
Lakini kikubwa wanatakiwa na fadhila, wamshukuru refari.
wametoka wanamlaumu sana baada ya mechi.
Sio kweli, unajua ukitaka msaada afu ukikosa unamlaumu kusaidia. Lakini na kauli moja huwa anaitumia kwamba ukimwona kobe juu ya mti jua kapandishwa. Kobe hawezi kupanda juu ya mti, si utaratibu. Nyoka anapanda juu ya mti, sio kobe.
Wao marefali mbali mbali wamewakataa. Sasa leo hii uone kama hawa jamaa sio kiongozi wa Simba anasubutu kwenye mitandao kumlaumu kipa wao. Itakadake nani? Mpira una mambo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Kwa hiyo inapotokea umefungwa, we kubali umefungwa. Sawa. Hakuna wa kumlaumu mtu yoyote. Ndani ya dakika 90. Sawa. Wewe piga mashuti mangapi? Unamlaumu nani? Tena bahati nzuri kuna mengi kaokoa. Na Dube kaokoa, lakini lile goli umesindikiza mabeki wangapi nyavuni? Watatu. Sawa. Sasa inaonekana jinsi gani kwamba hawa hawataki kuambia ukweli. Lakini mimi mshukuru kwa mara ya kwanza kocha wao jana kakiri hadharani kwamba Yanga ina daraja la juu, kwamba ameona kwamba Yanga inaweza kucheza mchezo aina yoyote na atakayeingia atafanya kazi kama ile. Sawa. Kwa hiyo Gamondi anapokaa na kikosi chake, sababu atakayefanya anajua kwamba hii itanilipa. Yanga tutegemee jina la mtu. Yanga kocha anaangalia ufanisi wa mtu uwanjani. Na ndio maana ni kocha pekee mwenye usubutu anaweza akamchukua winga kama cheza fullback. Na wengine wapo akiwa anampumzika, wewe pumzika, tukiwa siku yako leo utacheza. Inafikia mahali Yanga Dennis Nkane beki mbili. Musonda sasa beki mbili. Kwa maana anaamini jeshi lake kwamba majukumu atawapa watafanya. Lakini hili ni kitu kimoja kwa wana Yanga. Tusibweteke kwa ushindi wa jana dhidi ya Simba. Bado tuna safari ndefu ya kupanda mlima Kilimanjaro mpaka tufike kileleni. Nikiwa na maana basi tuna mechi inayofuata na JKT, tuna mechi na Coast, tuna mechi na Singida. Lakini pia ile kwa Yanga tunashiriki mashindano ya klabu bingwa, ni mechi pia hizo. Kwa hiyo mshikamano wetu uendelee. Kwa wale wanachama wa Yanga, nazidi kuwasisitiza walipe ada za wanachama wao. Hii ndio sehemu sisi ya kuchangia klabu yetu. Na wale wapenzi ni haki yao msingi kwa wanachama, lakini kubwa kwa wote wanachama na wapenzi, tujae kwa wingi uwanjani kuifanya timu yetu iwe na hamasa ya kutosha, tupate kile tunachohitaji.
Sawa, Mzee Msumi, nakukumbusha kitu kimoja. Uliwahi kuniambia kwamba maandalizi ambayo mnafanya kwa ajili ya mechi dhidi ya Simba ni maandalizi ambayo huwa mnayafanya kwa ajili ya timu zingine, na ukasema mechi dhidi ya Simba ni mechi ya kawaida kama mnacheza na Ken Gold, na ukasema mpira hauchezwi mdomoni. Hiyo ilikuwa na maana gani mzee wangu?
Ndio kwamba timu ziko 16. Katika timu 16, timu 15 wapinzani wa Yanga. Kwa hiyo kama maisha ya binadamu, ulichokula jana leo hakipo. Leo watu wamekula supu hapa, si ndio? Lakini jioni mtu anahitaji ale tena. Tumeshinda jana, tunahitaji na Jumanne na JKT tushinde. Tutahitaji na Coast tushinde, Singida na timu zingine. Tunasema matokeo ya jana tusibweteke. Bado hamasa inahitajika ya kwenda viwanjani. Wenye uwezo wa kushauri watoe ushauri wao, tutapokea, watafanyiwa kazi. Hili ndio kubwa. Pasipo ushirikiano hakuna mafanikio. Na mpira hauchezwi mdomoni. Mpira hadharani, kila mtu kaona. Kwa sababu kuja na furaha, unajua umeondoka wanalia. Kwa sababu waishalishwa maneno na kuaminishwa kwamba iwe mvua iwe jua lazima. Alafu hizi mvua ni misimu yake. Niwaambie tu watu wa Simba, kuwapiga na mvua sio mara ya kwanza. Tulipowapiga 5 na mvua ilinyesha. Mvua yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maji hayana kiwanda. Ili kwa niliweke wazi. Hakuna kampuni yoyote inayotengeneza maji. Wanachofanya wanajaza maji kwenye chupa. Watatoboa ardhini ya kisima, watatega maji. Mungu peke yake ndiye anatengeneza. Wasiaminishe hivyo. Huu utakuwa ni ujinga. Wafikie mahali wajitambue. Walisema wale sio tu wazee, wao wana watoto. Hasa hata siku moja mtoto hawezi kushindana na mzee. Kilichowakuta ndo kile.
Wanasema umri wa kijiri ukichukua na wa Mutale ukijumlisha unapata miaka ya chama.
Hiyo ndo kuaminishana. Wamesema wamemleta winga kijana yule Mzambia. Nani si
Joshua Mutale.
Si ndio?
Wanamuita SGR.
Sasa Mutale ni mkubwa kuliko ni Chama.
Kwa umri. Si wamesema ana miaka 22 yule.
Nani kaona kadi ya kliniki kama mamake? Hii kudanganyana tu. Katoka dakika ngapi yule? Kijana anaweza kushindwa kumudu dakika 90. Kijana anashindwa kumudu dakika 90. Umri wangu mimi siwezi kumudu hata dakika 10. Sawa. Wasidanganye watu tu bwana. Wasidanganye watu. Kwanza waambizane ukweli. Wanakwenda wanaongopeana hii bajeti bilioni ngapi?
Bilioni 7.
Nishapata bilioni 7, nishapata ishatumika pata kwa wachezaji wale. Ndio maana Yanga tukitaka mchezaji dunia waga inajua. Si umeona fullback tatu ambao wanawafanya yale.
Chadrack Boka.
Weka mtu afanye kazi ionekane. Wanafundishana huni tu kupamia pamia watu migogo itasaidia nini? Matokeo yale. Wacheza alafu mwisho wake unaanguka, unateleza mwenyewe. Unaona hapa itakuwa aibu. Unaomba sabu. Lakini hayo yashapita. Tugange yajayo.
Sawa, bwana mzee wangu mzee Msumi, mimi nakushukuru sana, lakini pia nakupongeza kwa kuwa ulisema mnashinda na mmeshinda kweli.
Unajua kitu kimoja? Huwezi kula pilau bila maandalizi. Utapatikana mchele, sio sasa tunataka pilau la kuku na nini, ndio kitakuwa. Ndio sema mpira hauchezwi mdomoni, mpira uwanjani.
Maandalizi uwanjani
Mpira uwanjani. Mtakwenda kote hatima yake mtakutana uwanjani. Lakini sema kikubwa, media zimekuza mpira wa Tanzania. Vyombo vya habari vimekuza mpira wa Tanzania. Kikubwa bado ushirikiano uwepo. Lakini msio wachambuzi
wala watu wa kamari.
watu wa kubeti. Sasa watu wa kubeti wengi jana pa wameondoka wanalia pale. Kipigo kishamkuta, hela ishaondoka, kwa mkeo ataenda kusema nini? Siku hizi hakuna mtu kama kaenda mpirani kapigwa kwa polo, ndio kuongopa nini kwa mkeo? Ndio ile sasa. Lakini nashukuru sana vyombo vya habari mnafanya soka letu lionekane. Leo hii nikutana na watu mbalimbali ambao walikuwa wananiona kwenye media kama hizi. Sasa hivi nimetoka kundi kutoka Mombasa leo. Wengine wametoka Malawi, nchi mbalimbali. Msimu tulikuwa tuko fly, tumeonana na wewe, tumezungumza. Lakini haya yote kutokana na ushirikiano uliokuwepo kati ya klabu na vyombo vya habari. Lakini wao nafasi wataipata wapi? Wataongelea wapi? Kwa sababu hakuna hata upendo kwa kusema hapa wanaweza wakakaa tu ikinyesha mvua wakajificha. Hizi ndio dosari zao, kwanza wajirekebishe hicho. Maana klabu ni wanasema ni mkusanyiko wa watu wanakutana. Sasa kama wao wamepangisha mpaka barazani mpaka mlango wa uani. Leo klabu inakuwa godown la mtu, ofisini kwa mtu, kwenye kampuni yake ya magari.
Sema watoto wenu wao unawasema.
Ndio naambia uvivu wa kufikiri ndio chanzo cha umaskini. Maana umaskini sio pesa tu, umaskini kwanza kufikiri. Kama huna uwezo wa kufikiri, hata ukiwa na pesa itakuwa ni kazi bure tu. Mwisho wake pesa zako hizo zitakuwa.
Bwana mzee Msumi, mimi nikushukuru sana, nikutakie pia weekend njema.
Mimi nasema asanteni sana, mchana mwema, karibuni tena.
Asante sana.
Hongereni sana.